Yeyote au hakuna mwanadamu yeyote asiyetaka kuishi hii misingi ambayo imeorodheshwa hapa. Nani hataki haki? Nani hataki usawa? Nani hataki endelezo? Nani hataki haya mambo yote mazuri yaliyoorodheshwa hapa? Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kama falsafa yetu inavyosema, pamoja tutashinda, sio? Na kwa kuwa itikadi yetu ni utu, ambalo ni hitaji la msingi la kila mwanadamu, na naamini Watanzania ambao ndio wapiga kura watatuchagua sisi NCCR Mageuzi kwa sababu ya hii itikadi tunayoisimamia. Kwa hiyo tunataka nchi yetu na ndani ya chama chetu zana hii ya umoja iendelee na iwe ni kitu cha kudumu. Tunataka pamoja tushinde vita vya kiuchumi na nchi yetu iendelee kuwa mahali salama na bora zaidi pa kuishi. Tunataka uchaguzi utakaohakikisha haya niliyoyaeleza hapa yanakwenda kufanyika. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kuwa nimesema kazi yetu kubwa kama chama ni kukusaidia wewe katika taratibu na sheria ambazo zipo uweze kufanikisha nia yako hiyo njema. Sasa nikuombe uje nikukabidhi fomu, na baada ya kukabidhi fomu, hawa ni Watanzania, umekuja na familia yako, lakini Watanzania wengine walivyosikia kwamba yuko mtu ambaye anakuja kufanya jambo leo kubwa la kutaka kuwa mtumishi wao namba moja, wakaja na unaona walivyo na kiu. Lakini kuna waandishi wa habari hapa ambao hawa wakisha kuwepo hapa, maana yake Watanzania wote na labda dunia kwa sayansi na teknolojia iliyopo sasa hivi duniani ni kwamba utakuwa unaongea na dunia. Kwa hiyo ninafikiri ni sahihi sana nikikuomba baada ya kupokea fomu yetu ukawaambia chochote, ili mradi tu usizingatie sheria, katiba yetu, maanake wewe ni mtiania. Alafu baadaye Mungu akikujalia sasa tutakuja kuzungumza kwa maana ile ya kuomba uende magogoni. Ndugu yangu karibu sana. Simbei,
Makofi.
karibu sana ndugu yangu. Asante.
Naomba msogee hivi kidogo, watu wa habari wapate picha.
Karibu sana.
Mwenyekiti, tunaomba urudie tukio la fomu tupate picha.
Okay. Karibu.
NCCR, NCCR 2020, NCCR 2020, tuna jambo letu. Asanteni sana. Tukio la picha limekamilika.
Karibu.
Karibu.
Ndugu zetu wanahabari, Habari za leo, wanachama wenzangu, wageni wote na ndugu zangu, pamoja utu NCCR Mageuzi, pamoja tutashinda. Kama sisikii sauti ya ushindi, pamoja tutashinda. Kweli tutashinda. 2020 jambo letu, 2020 jambo letu, na mimi ndo jambo lenyewe. Mimi kwa jina naitwa Abubakar Abdallah Juma Abubakar, ni Mtanzania mwenye asili ya Zanzibar. Nimezaliwa Lushoto, mkoa wa Tanga. Sasa kama kuna Msambaa mwenzangu, mimi Mzanzibari Msambaa. Nje ya Zanzibar na Pemba nimekulia na kuishi mikoa mbalimbali ikiwemo pamoja na Dar es Salaam, Tanga, Iringa, Kilimanjaro na kwingineko. Safari yangu ya maisha ya kiuchumi na kisiasa imeanzia kwenye kitovu cha Dar es Salaam, Kariakoo, ambapo iko wilaya Ilala niliposimama hapa leo. Kwa hiyo hamna fahari kwamba maisha yangu nimeanzia Ilala na leo natiania nikiwa Ilala. Nilipoanza maisha ni mtaa Rufiji na Msimbazi, nyumba namba 25 ndipo nilipokuwa nakaa. Mtaa wa Rufiji upo Jangwani, ndipo ilipo klabu ya Yanga. Mwenyekiti, niwe radhi, ulisema nisiseme hii Simba na Yanga, lakini kwa watu wa Dar es Salaam wananijua mimi mwana michezo. Sasa ukiwa Dar es Salaam alafu usemi Simba na Yanga, si usiwepo. Yanga ikishinda mimi niko Msimbazi, Rufiji nilipoishi iko Jangwani. Tatizo lilikuwa nilipata, Yanga ikishinda silali, Simba ikishinda silali. Kwa kifupi, mimi ni mwana wa Dar es Salaam. Leo nina furaha kubwa kwani nimeweza kuchukua hatua nyingine katika lengo langu la kuwa mtumishi namba moja katika taifa letu. Safari hii nilianza miaka 28 iliyopita. Wakati wote nilikuwa nyuma ya wengine. Nafikiri ndugu wa habari mnaweza mkaanza, tutazungumza baadaye, bwana mbona hatukuona? Sio kila mtu lazima wape mbele. Wengine wanasema backbencher, nilikuwepo na sasa nimechomoza. 2020 na jambo lenyewe nani? Ndio mimi. Leo nimeona nina wajibu wa kusikiliza nafsi yangu ambayo kwa ujumla nayo inasukumwa na yaliyomo katika katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na katiba ya NCCR Mageuzi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ninaona kama inanisuta. Inanisuta kwa sababu nafsi yangu siku zote nilikuwa backbencher, nimeona siasa hizi zinavyokwenda na nyinyi mnajua namna yanavyokwenda. Kwa hiyo nimekuja kutiania kuleta msukumo mpya wa kusukuma nchi yetu katika daraja nyingine. Kwa hiyo nimelifanyia nini taifa langu wakati ninaona utu wa Tanzania wengi wao uko mashakani, wengi wametupwa nje ya mifumo iliyopo, iwe ya kiuchumi, kisiasa au kijamii. Lakini pia katiba hii ya NCCR Mageuzi inatoa majibu ya kwamba utu wetu au utu wa Tanzania wenzetu utaibuliwa kwa kuwa na mifumo yenye kusimamia undugu, maadili, usawa, haki. Haki nitairudia, haki, imani, mabadiliko, uhuru, wajibu, asili na endelezi.
Misingi hii pia kwa kifupi ni maendeleo endelevu. Maendeleo ya leo yanajali usalama na ulinzi ya haki za vizazi vijao. Kwa miaka 28 nimekuwa katika uwanja wa siasa kama mshangiliaji, lakini kama nilivyokwisha sema awali, tangu mwaka 1992 madai ya mageuzi yalipoanza kupitia vyama vingi vya siasa, mafanikio bado kuwafikia Watanzania wote. Hali ya kisiasa haina tena taswira waliotuachia waasisi wa taifa hili, Mwalimu Nyerere na Mzee Karume. Miaka 28 ya geuzi bado hatujaweza kufanya maridhiano ya jinsi ya kujiletea maendeleo yenye kujali utu, haki na ya kila Mtanzania. Leo ninatia nia kuomba dhiraa ya Watanzania wenzangu kupitia chama changu cha NCCR kuwa mtumishi wao, mtumishi wa pande zote za Jamhuri ya Muungano, wa makabila yote, wa dini zote, wa itikadi zote, wa rangi zote, wa jinsia zote na wa rika zote. Leo sio siku yangu ya kuzungumza, bado sikupata dhiraa hiyo kutoka chama changu. Naomba nisiwe mtovu wa nidhamu kama mwenyekiti alivyonitahadharisha mbele ya viongozi wangu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Pamoja 2020 na jambo letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante ndugu waandishi wa habari, mwisho wa jambo letu ndo hapo. Ndugu wanachama, tujiandae, jambo letu lazima lifanyaje?